Yule mwanaume niliwahi kukutana ni mazingira ambayo ya kutatanisha tu, yani tuseme, yani mazingira ambayo ya ajabu ajabu. Kiufupi, yule mwanaume alikuwepo ni wa shoga yangu, ndio alipopelekwa pale, kafika kwenye kufika pale, yule mwanaume akumpenda yule. Yeye ndo akaanza kuniambia kuwa mimi nakupenda, sijui ni nini, yani kusema kweli yule mzee mimi sijampenda hata japokuwa kwa chati naye hivyo, yani kanielezea mambo mengi. Mimi alivyoniambia vile sikumjibu, niliondoka. Nilipofika nyumbani nilitamani kwenda kumwambia shoga yangu kwamba mwenzio kaniambia hivi na hivi na hivi. Lakini nikarudi tena kwa mara pili, akaniambia tukutane tena. Akaniambia jibu langu, mimi nikamwambia sikujibu chochote, yani sina cha kukujibu. Akasema kuwa yani usiponijibu chochote nitaenda kumwambia shoga yako kuwa wewe umenitongoza mimi, yani hivyo, yani wewe unanitaka sijui ni nini, ndio maana hivyo nilimtukana mwenzie. Nilivyomkubalia yule shoga yangu alikuwa, yani tuseme ukweli, yani hakuwahi kulala naye, hakuwahi kudate naye. Yani tu alikuwa tuseme ukutana hivi anamzingua zingua tu yeye hivi, yani anapita huko, yani yeye alikuwa na bwana wake special for you. Yule kusema kweli nilivyodate naye mimi nikamwambia naomba umwache yule, sababu usije na yule ukalala naye ukawa umetulala sisi wote.
Hello, mambo vipi mfuatiliaji wetu wa Feti Media, matumaini yangu mzima afya kabisa. Na nichukue nafasi hii kukumbusha kwa wale ambaye bado hujasubscribe chaneli ya Feti Media, kusubscribe, ku turn on notification ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu punde tunapokuwa tumeachia hapa Feti Media. Nikumbushe pia Feti Media tuko Instagram pale kama Feti Media, njoo kule tufollow, kama una mkasa wako wote njoo DM tutazungumza, and share links kwa ndugu jamaa marafiki wapate kujua ni kipi ambacho kinakuwa kina happen huko Feti Media. Mbele yetu leo tuko na sister ambaye kuna mambo fulani amemkuta, so ni kusihi tufuatana nasi ili kwenda kujua ni yapi hayo ambayo amekutana nayo katika suala zima la kimahusiano. Habari yako?
Salama.
Okay, kwa wanaotufuatilia hapa sasa hivi wangependa kujua unaitwa nani?
Mimi kwa jina langu naitwa Mariamu Idi Kishiwa.
Okay, kabla kamera ikuwashwa hapo ulitudokeza kidogo kwa yale ambayo ulikuta kwenye masuala ya kimahusiano, na kujua the way mlivyokutana na huyo mtu.
Oh, okay, sawa. Kiufupi, yani tuseme inaelezea kwa ufupi. Yule mwanaume niliwahi kukutana ni mazingira ambayo ya kutatanisha tu, yani tuseme, yani mazingira ambayo ya ajabu ajabu. Kiufupi, yule mwanaume alikuwepo ni wa shoga yangu. Yani tuseme kama yani mimi niwe na shoga yangu, afu shoga yangu awe mimi na chati na mtu kwenye simu, yani tumekutana kwenye simu ile tuonane, nikamchukua shoga yangu nikaenda naye. Kufika pale sikupendwa mimi, akapendwa shoga yangu. Yani ndio ilivyokuwa, ndio nilikutana kwenye mazingira hayo.
Kwa ikawaje sasa mpaka wewe ikafikia hatua hiyo ya kuzaa naye mtoto?
Oho, ilikuwaje? Ni kiufupi tulikutana kwenye simu. Yani tulikutana hivi live, kukutana hivi tulivyokutana naye, yeye alichokisema kwa, yani tuseme mimi ndio nilikopo msindikizaji.
Au yani kama yeye, wewe ndio ulikuwa mtu unamkubali sana yeye au ulikuwa ni nini?
Hapana, yani mimi ndio msindikizaji, nilikuwa namsindikiza shoga yangu kwamba nampeleka akutane na mtu, amkutane tu kwenye simu, yani wamuunganisha unganisha watu, yani akakutane naye waonane ili wajuane vizuri ndio.
Yaani kama unampeleka let's say kwa shemeji.
Hapana, yani yeye ndio nilikuwa nampeleka mimi kwa bwana wake, yani sio bwana wangu mimi, yani walikutana kwenye simu sasa ile tuonane tujuane ndo hivyo, yani ndio alipopelekwa pale. Kafika kwenye kufika pale yule mwanaume akumpenda yule. Alichofika pale akauliza kati ya hapa yupi na yani naongeaga naye. Yule mwingine akajitambulisha kwamba yeye ndo anaongeaga naye, kwamba yeye ndo anachati naye. Akasema sawa. Sio huyu mwingine akasema hapana,
Na hicho kuna ukweli gani sasa kati yenu? Ni wewe ambaye ulikuwa unachat naye au ni shoga yako?
ni yeye, sio mimi, ni yeye. Sawa, tukarudi. Yani tumeenda akaongea akamaliza, tukarudi. Tulivyorudi mimi shoga yangu tukaongea nini, tukamaliza tukaondoka. Tulivyoondoka baadaye shoga yangu yule ndo akawa bwana yake, namsindikiza kwa yule, yani kila siku. Kuna siku shoga yangu akaniambiaje kuwa leo sitoenda kwa bwana wangu, ila mwambie kuwa mimi siendi, Leo baba yupo. Mimi nilichomwambia sawa, nitamwambia. Akanishikisha namba yule bwana wake, nikatafuta kwenye simu. Nikaenda nikamtafuta yule bwana wake, nikajitambulisha. Nilivyojitambulisha yule bwana wake akasema kumbe ni wewe. Nikamwambia ya. Akasemaje kwani kwa nini leo aje? Nikamwambia kwa babake leo yupo. Akasema sawa, nimekuelewa. Nikamwambia sawa. Tukaachana kiivo. Ile simu nilikuwa nimeazima. Sasa nilivyoazima, kesho yake asubuhi yule mkaka akanitafuta tena kwenye ile simu. Aliponitafuta yule mwenye simu akamwambia kuwa aliyekutafuta jana leo hayupo. Yeye akamuuliza, wewe aliyekutafuta jana ni yani kwamba wewe ulioshika simu ni nani yake? Yule akamwambia nikaazima. Akaanza yani kugombana naye, yani kutukanana naye hivyo, yani akamtukana sana. Akamwambia sasa kwa nini unanitukana? Yani wakati mimi simu aliniazima. Yeye akatokea akasema hivi, kwani wewe kama nani ushike simu yake? Sijui nini nini. Yule mkaka achofanya akamind, akanitafuta mimi, nilomtafuta yule mtu ana shida naye, na yeye akamind kwa nini amtukane wakati mimi uliazima simu yangu. Kwa hiyo alivyonifuata mimi kwanza hakunifuata mimi, yule mkaka anajuana hadi na yule demu wake. Yule mkaka akamfuata yule demu wake akamwambia hivi, namtafuta Mariam, kwa nini kuna mtu alimtafuta kwenye simu yangu jana akanitukana hivi hivi. Sasa huyo shoga yangu akasemaje kwa mbona wewe unanielezea ni bwanangu mimi, iweje yeye akutukane? Mimi nilipofika pale akaniambia kuwa wewe kwa nini bwanangu mimi kamtukana wewe wakati alikwambia jana umtafute umwambie mimi siendi. Mimi nichomwambia mimi sijui, labda alijua ni wewe, maana sijui kutambulisha jina. Nikadanganya kwa sababu nikashangaa kwa nini amemtukana, nikaona bora nidanganye isiwe shida. Nikaamua kusema kwamba hapana, yani tu mimi nilimwambia tu kwamba sitokuja. Kwa hiyo hakujua kama ni mimi au wewe, labda huenda anajua wewe ni bwana yake, akajisikia vibaya, yani anahisi ni wewe mtu wake, sio mimi. Kwa hiyo ndio maana akapanika, akasema sasa kama hivyo, yule mkaka akamind akasema lazima nikampige, yani lazima nikapigane naye nimfundishe adabu. Kwa hiyo namtafuta huyo mtu nipeleke hadi kwa huyo mtu. Mimi nilichosema msamehe, sio vizuri, kwa nini mpige? Yule demu akasemaje, anatakiwa apige afundishe adabu. Kwa nini amtukane mwenzio bila sababu? Mimi nikasema mkienda mimi sitoshiriki. Yule demu kweli kampeleka hadi kwa yule mwanaume. Alivyompeleka yule mwanaume akutana naye akataka kupigwa pale, nikamtetea hivi hivi, akaachwa. Alivyoachwa akaondoka. Nikarudi nikamwambia sasa kwa nini umetaka mwenzio apigwe? Akasema kwanza mtu mwenyewe simuhitaji, simpendi, nakula tu hela zake, sina shida naye. Mimi nichomwambia sio vizuri, lakini ulivyofanya. Akasemaje hamna bwana, achana naye. Nikamwambia poa. Mimi kweli nikarudi zangu nyumbani, nikachukua simu nikamtafuta. Nikamuuliza kwa nini ulimtukana yule mkaka jana? Hachoniuliza enjoy tukutane ili nikwambie kwamba kwa nini nimemtukana. Nilipokutana naye ndo akaanza kuniambia kwa mimi nakupenda, sijui ni nini, yani kusema kweli yule mzee mimi sijampenda hata japokuwa kwa chat naye hivyo, yani akanielezea mambo mengi. Mimi alivyoniambia vile sikumjibu, niliondoka. Nilipofika nyumbani nilitamani kwenda kumwambia shoga yangu kwamba mwenzio kaniambia hivi na hivi na hivi. Lakini nikarudi tena kwa mara pili, akaniambia tukutane tena. Akaniambia jibu langu, mimi nikamwambia sikujibu chochote, yani sina cha kukujibu. Akasema kwa yani usiponijibu chochote nitaenda kumwambia shoga yako kwa wewe umenitongoza mimi, yani hivyo, yani wewe unanitaka sijui ni nini, ndio maana hivyo nilimtukana mwenzie. Basi mimi alivyosema vile nikaogopa. Nikarudi zangu nyumbani na mimi basi na mimi nika mpenzi wangu nikamkubalia.
Ukamkubalia.
Nilivyomkubalia yule shoga yangu alikuwa, yani tuseme ukweli, yani hakuwahi kulala naye, hakuwahi kudate naye. Yani tu alikuwa tuseme ukutana hivi anamzingua zingua tu yeye hivi, yani anapita huko, yani yeye alikuwa na bwana wake special for you. Kwa hiyo yeye alikuwa yule tuseme kama anamlia hela zake, hela zenyewe alichukua anaenda kumpelekea bwana wake huko wanaompenda. Kwa hiyo hivyo kuna siku akasema kuwa leo natamani nikutoe out. Nikamwambia kuwa enzi hizo mimi nilikuwa siwezi kutembea bila rafiki yangu. Nikamwambia siwezi kutoka bila yule. Akasema sasa yule anajua mimi ni bwana wake, kwa hiyo na yeye bwana wangu, sasa tutatokaje? Nikamwambia toka yule kama demu wako, afu mimi niwe msindikizaji. Yani potelea hapo, potelea pote. Kwa hiyo basi
Na kwa muda huo ulikuwa ushampenda huyo mtu?
yes, yani yes, tuseme kikweli, of course nilimpenda. Yani hapo nishampenda sana tu. Basi yule nikikaa naye anaanza kumsema sema, anamtukana, mimi namwambia usimseme. Anasema kwanza kwa sasa nataka nimwache, sina shida naye. Sijui kwanza ananisumbua sumbua. Nikamwambia sawa, usijali kama nataka kumwacha muache.
Yule kusema kweli nilivyodate naye mimi nikamwambia naomba umwache yule, sababu usije na yule ukalala naye ukawa umetulala sisi wote. Kwa hiyo mwache yule mradi uwe na mimi peke yangu. Nitamwacha. Basi siku hiyo akaenda akamwacha, akamuita, akamwacha mbele yangu kwamba sikutaki, yani na mtu mwingine, yani wewe sikutaki tena.
Ilikuwa mbele yako yeye na huyo rafiki yako.
Yani rafiki yangu na mimi kusema ukweli na yeye, yani tukopo mimi na yeye tulienda wote. Yani si yule kitu kitaka tunaenda wote, kwa yeye akamwambia mbele yangu. Yule rafiki yangu alimwambia, akamwambia poa. Sawa, mimi mwenyewe sikuhitaji. Kwa hiyo basi hivyo ndo akaachana kiivo. Ndo hivyo voachana. Mimi ndo nikaa naye sasa. Nilivyokuwa naye kiukweli nilikuwa nasoma. Kuna siku nilisimama naye, yani tuseme kuna maeneo tulisimama, tulikuwepo tunaongea. Tulivyokuwa tunaongea akaja mama yangu. Mama yangu, rafiki yake mama yangu huyo ambaye alikuwa anatembeaga naye yeye na mama mkubwa. Walivyokuja wakatukuta mimi na yule mkaka. Walivyokuta na yule mkaka, yani ile siku, yani tuseme ilikuwa siku kubwa sana. Yule kaka alipigwa. Yani kusema kweli walimkamata, walimpiga sana. Wakamwambia yani wewe lazima tukakufunge, kwa nini unatembea na mwanafunzi? Unamharibia maisha yake hivyo. Kwa hiyo hiyo siku mimi niliumia sana, kusema kweli nililia mno. Kwa sababu gani? Kwa nini wampige? Yani iko ndo nilicholia. Yani nilipambana ili mradi wasimpige, lakini yule mwanaume hakuweza kujitetea. Akasema waache tu anipige, akimaliza mimi niondoke nyumbani. Cha kufanya mimi nikaona mwanaume mwenyewe anafanya kazi gereji, nikawaita wenzie mradi waje kumsaidia asipigwe. Nikaenda kuwaita wenzie, jamani, naomba mje kumsaidia mwenzenu anapigwa. Wenzake wakatoka huko wakaenda kumsaidia. Walivyoenda kumsaidia pale wakamtoa kwa wale wamama. Walivyomtoa, ila mama alichukua kila kitu chake yule mwanaume. Mama yangu na mama mkubwa na rafiki yake alichukua. Wakasema hivi vitu ndio ushahidi wewe wa kukufunga, kwa nini utembee na mwanafunzi unamharibia maisha yake, unamdanganya ili asisome. Yule mwanaume akasema naombeni vitu vyangu. Akasema hatuwezi kurudisha, hivi ndio kupeleka mahakamani vya ushahidi. Kwa hiyo basi ukifika mahakamani unafungwa vizuri tu, sababu kwa nini unaharibu maisha yake? Kwa nini unaharibu ndoto zako unazikatisha? Kusema kweli siku nililia, niliondoka nyumbani. Nilitoroka. Nikaenda kwa kakaangu Kigamboni. Nikaenda huko. Mamangu hiyo siku alinitafuta. Alinitafuta, alivyonitafuta hakunipata. Nikakaa siku ya kwanza, ya pili nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani akaniuliza, yule ni nani yako? Mimi nilichomwambia mama, yule tuseme sio mtu wangu yoyote tu, yule tulikutana pale njiani hivyo, nikamdanganya. Akasema usinidanganye, mimi ni mtu mzima. Naelewa, mimi nataka nikusaidie wewe. Kwa hiyo wewe jielezee, nielezee yule ni nani yako. Mimi nikashindwa kumwambia ukweli. Ila sababu ni mtu mzima akaelewa. Mama akaanza kufuatilia kesi. Alipomaliza vile vitu alivyovipata akaenda serikali za mtaa kufuatilia, yani kwenda kupeleka kwamba kwanza kaanza kwa mjumbe kwamba kuna mtu yani anamharibia maisha binti yangu, yani hivi, akaelezea. Alivyoelezea akamwambia hivi, uvotoka hapa nenda polisi. Kapeleke hii fomu, kila kitu tushajaza, utasaidiwa huko na serikali. Akasema sawa. Mamangu akarudi nyumbani. Alivyorudi nyumbani, yule rafiki yangu mimi ambaye alikuwa bwana wake wa kwanza, mzazi wake akaja nyumbani kwetu, baba yake mzazi na mama yake wakaja wakamwambia mamangu kuwa wewe kwa sababu upo peke yako, ndiko mimi nipo mdogo sana na wadogo zangu wadogo, yani sisi tumelelewa na mama, yani mpaka tumefika hapa mama yetu ndo katulea, yani kila kitu ni mama anahangaika kwa ajili yetu sisi, baba yetu alituacha wadogo. Kwa hiyo wale walivyokuja wakadai kuwa tupe hivyo vitu vya kwako ulivyokuwa navyo ili mradi tukusaidie sisi, kwa sababu wewe peke yako hutoweza, utatumia gharama nyingi sana. Mamangu alivyosikia hivyo akasema nashukuru sana, nashukuruni. Akawapa vile vitu wao.
Ilikuwa ni nini pengine?
Vilikuwa simu na kofia yake. Kwa hiyo mamangu akawapa, alivyowapa akaondoka navyo. Walivyoondoka navyo mamangu kakaa siku ya kwanza, ya pili, wiki nzima ikapita. Naenda shule narudi hivi. Akawapigia simu kuwauliza vipi kesi ya mwanangu inaendaje? Wale watu wakasemaje kuwasubiri kwanza tutakwambia. Wiki inayofuata mimi kuna yule rafiki yangu akaja akaniambia, Mariamu nikwambie kitu. Nikamwambia ni kitu gani? Ujue baba na mamangu simuelewi. Nikamwambia umuelewi kivipi?
Akasema kuwa wewe yule mwanaume kwamba ni wa kwako, yani kwamba yule mwanaume wewe umewambia umefumwa naye wewe, afu ukasema ni mwanaume wangu mimi. Kwa nini useme hivyo wakati mimi sio mwanaume wangu tena? Mimi nilichomwambia kuwa hapana, mbona mimi sijasema hivyo? Akasema babangu akasema wewe umemwambia mama yako ila hujaambia wao. Mimi nikamwambia mimi sijamwambia. Mimi kweli nikaja nikamwambia mama yangu. Mimi leo ikaniuma, nikaja nikamwambia mama kwamba hivi hivi mimi nimekwambia saa ngapi? Mama yangu achoniambia kuwa hapana, mbona na mimi wale wazazi wa yule binti wamekuja kuniambia kuwa binti yao kasema kuwa yule ni bwana yake yeye. Wewe ulienda kumwombea msamaha yeye kwamba uliachwa ukaenda kuombea msamaha kwamba msamee, kwa hiyo tukamfuma sisi tukampiga kimakosa, sio bwana wako wewe, sio bwana wako wewe. Nikamwambia hapana, mbona sio hivyo, mimi yule ni bwana wangu. Nikamwambia mama yangu, mama yangu akasema ndio hivyo. Kwa hiyo mimi nimeamua kususa hiyo kesi, au nashangaa imekuwaje, kwa nini nimekufuma naye wewe afu wewe ndio yule. Kwa hiyo mimi nimeamua kupotezea, achana nao. Haya, mimi nikaenda kumfuata tena yule binti nikamuelezea. Yule binti akasema hapana, mimi babangu sijamwambia kitu kama hicho, wewe ndio umemwambia mama yako. Tukaanza kugombana. Ila baadaye tukakaa tukaanza kujiuliza, tukaelezeana maswali. Yule binti akanieleza, ngoja nikwambie kitu kimoja, mimi nimekuja kugundua baba ananizunguka. Nikamwambia kivipi? Akasema babangu kaniambia kuwa ndio maana nahisi babangu vile vitu kashavirudisha vya yule mtu. Nikamwambia kwa nini? Akasema kwamba wamevirudisha vile vitu, wamepewa hela. Yaani kwamba yule babake alikuwa anaenda kila asubuhi pale, yani anafika asubuhi anaenda anasema anamtaka yule mtu, yule mtu akawa gereji aje tena, sababu sasa alikuwa anaogopa kesi. Kwa hiyo yule mbaba, wale wakaka wakaona ubaba anataka hela, walichofanya wakatafuta hela wakawapa shilingi 50,000. Waliwapa shilingi 50,000, akawapa na hela na wakanyeshwa pombe, yani wakafanya kama tuseme ni sherehe, yani kwa zuga ili kesi ife isipelekwe mahakamani. Walivyorudi nyumbani wakafika kumwambia mtoto wao kwa mwanangu, kinachofuata kama vipi, ache shule uolewe, sababu ushakuwa wewe, tushapata hela nini. Yeye akaanza kulia akasema kwa nini niache shule, kwa nini niolewe? Akasema ndio hivyo. Wakamueleza kwamba wewe bwana wako tumeenda kuchukua hela zake sijui nini nini. Yeye akalia, akaja kuniambia mimi kwa baba kakuzunguka wewe na mama yako, yani akasema mimi ni bwana wangu yule, yani hivyo amechukua hela amekuwa hiyo vile vitu mama yako anajua yule atafungwa, atapelekwa polisi, hamna tena, hawezi kupelekwa polisi tena, hawezi kufungwa. Kwa hiyo vile vitu vyote visharudishwa, kwa hiyo hamna ushahidi wowote. Kwa hiyo tu wewe kamwambia mama yako hataweza kufanya kitu chochote. Mimi nikaja kumuelezea mama, mama aliumia sana, alilia. Akasema kwa hiyo umenionea kisa mimi mjane, sina hela, wameamua wachukue hela. Kwani mimi nilikuwa na shida na hela, si ningechukua hela tu pale. Sina shida na hela, nataka tu nimwadabishe mwanangu asirudie tena, yani na yeye aogope, kwa nini umefanya hivyo? Lakini baadaye akasema namshukuru Mungu kwa yote. Yote yaende tu, yaache tu achukue. Akasema mwanangu soma. Nikamwambia sawa mama, nitasoma. Kweli mimi nikaendelea kusoma, lakini kila nikisoma hapana. Kusema kweli ilitokea tu kumpenda yule mkaka, nilimpenda sana. Nikashindwa kuvumilia, nikaa namtafuta. Yaani nikaa namtafuta mimi kama mimi, nikaa namtafuta kwenye simu. Namtafuta kila siku, akanijibu testi, yani hivyo, yani akaniambia kitu kimoja. Nikwambie kitu kimoja, wewe soma, ukimaliza tutaendelea na mahusiano. Mimi nikamwambia siwezi, yani nishakuwa na wewe afu nisome. Nikamwambia, akaniambia hapana, nimekwambia usome. Akaa yuka kakaa ananiogopa, yani akaona, akasema kwanza mama yako kachukua hela yangu, sijui nini. Nikamwambia hapana, mimi mamangu hajachukua hela ya mtu yoyote. Akasema mama yako kachukua hela yangu, kazumu familia yangu. Nikamwambia hapana, mimi yani mamangu hajachukua hela yako. Yani nikashindwa kumuelezea kwamba yule mwanamke ndo babake kachukua hela sijui nini. Kwa hiyo yule mwanaume alichofanya akaniambia tulia kwanza, niache. Mwanaume kesi alivyoona imeisha akarudi gereji. Alivyorudi gereji, mimi kweli alivyoniambia nisome, nikaa nasoma. Nikasoma, ila kiufupi nikwambie kitu kimoja, nilisoma sana, lakini nilivyosoma yani nikakutana na marafiki ambao tuseme kundi, nikaingia kwenye kundi bovu, yani nikaa yani na marafiki wabaya, yani ambao hawakaa nifundishi mema. Akaniambia wewe unasoma nini? Kusoma wa kwanza wewe. Nikamwambia hapana, mimi nasoma nisaidie familia yangu. Kusema kweli mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa rais wa Tanzania. Lakini wao wakasema kwanza wewe ushapotea mpaka hapo. Rais ushaikuwa na rais ya kike Tanzania? Nikamwambia hapana, babangu aliniambia Kama na ndoto hizo nitakuwa wa kwanza mimi, huenda nijitahidi nisome. Akasema hapana, umekosea, wewe huwezi kuwa rais hata siku moja. Yani hizo ndoto hafuta, yani bora tu uachane na, kama una ndoto hizo bora uache hata shule yenyewe. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kuwa.